Ni hali ya mshtuko iliyojitokeza katika mkoa wa Mbeya katika hospitali ya mkoa majira ya saa 1 za asubuhi siku ya leo, pale mtoto Daniel Bruno ambaye amefariki dunia kwa uzembe wa madaktari wa hospitali ya mkoa wa Mbeya. Akizungumza na HAROUB TV Online, Mama Mary Nikodemu Kazumba ambaye ni mama marehemu amelalamikia watendaji wa hospitali hiyo baada ya kumfikisha mwanaye majira ya saa 7 za usiku katika hospitali hiyo, na yeye alikuwa hana pesa, ndipo alipoomba kwamba apewe huduma asubuhi, ndugu zake watarejea hapo na kuzilipa hizo pesa ambazo zilipaswa kulipwa. Hata hivyo, majibu aliyopewa huyo mama yalishindwa kufanya kazi ya kuweza kumhudumia mtoto huyo, na mwisho wa siku yakapoteza uhai wake.
Jina naitwa Mary Kazumba. Mimi nilikuwa saa 5 usiku. Tulikuwa tunaingia kuomba ili tulale. Mtoto naanza kuomba, mtoto nasikia anasema shingo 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 shingo. Nikamnyenyua mtoto, nilipomnyenyua kumshika hivi nikakuta mtoto anakakamaa, anatoa macho anakakamaa. Ikabidi niende nikimbie haraka sana, nikaenda Jai dispensary. Jai wakamchoma sindano mbili, wakasema mkimbize sana mkoani. Pikipiki akanikimbiza kufika hapo, wakanipokea wa mapokezi wadishana, akasema mkimbize, ingia na chumba namba 3. Kaingia chumba namba 3. Niliingia chumba namba 3, wakafika pale wakasoma, wakasema kwanza kaandikishe dirishani. Nikaenda pale nikamwambia mimi sina hela, naomba mniandikishie asubuhi nawapa hela, kwa sababu hela saa hizi watu wote hawana kwenye simu, ila asubuhi wataleta nini? Wataleta hela. Wakasema hatuwezi kumpeleka kule juu kwa sababu hii risiti haiwezi kuingia kusoma kule kwa daktari. Nikasema nawaomba, saizi sina hela, nina 3,000 tu mfukoni. Asubuhi wataleta hela watu, kaka zangu wataleta hela. Akasema haiwezekani mpaka uende utoe elfu kumi na elfu saba ya dirishani na 15,000 ya kitanda. Nikasema sawa, zote zitatolewa kwa sababu kesho asubuhi kukicha tu hapo watakuwa wameleta hela. Basi akasema hatuwezi kukwenda. Nikakaa na mtoto nikakaa. Mara akasema subiri kwanza mpaka kucha. Nikasema hela inatumwa. Ndio mpaka hivyo asubuhi saa hizi wamekuja, ndio akaleta ufi wangu, akaleta hela, ndio akasema kwanza ukalipie. Baada ya kwenda kulipia ndio tukaenda kule juu. Kule juu manesi wali madokta tuliokuta kule juu wakasemaje, mbona mmemchelewesha, kwa nini msimlete mtoto wakati watu wengi wanakuja hapa hawajalipia? Wakija wakitibiwa ndio wanakuja kulipia. Wakabishana yule dokta kule na dokta wa huko. Sasa mtoto hatimaye hajatibiwa, mtoto amekufa. Yaani wangu mwe, mzuri wangu mwe, baba we. Yesu, mtoto wangu amekufa hivi hivi Yesu. Amekufa kanisani mwe, namgeuza usiku wote. Analia, analia mwe, we Mungu nitetee. Naona kama ndoto mtoto wangu jana ameandika shuleni. Amepata na kupata na Yesu. Wewe, maisha ya Yesu. Mtoto wangu wa miaka 5 ameenda. Yesu, Yesu, nihurumie mimi. Nitetee Mwokozi. Mtoto wangu ameenda bila kutibiwa.
Hata hivyo, HAROUB TV Online ilifika katika hospitali ya mkoa wa Mbeya na kukutana na Dr. Glory, na haya ndiyo aliyozungumza Dr. Glory.
Amefariki asubuhi, lakini alikuja jana kwa usiku wa saa 7 akiwa ana degedege, pia amepoteza fahamu na alikuwa na homa kali. Alipofika hapa hospitalini, lakini bahati mbaya amefariki asubuhi. Lakini inaonekana kulikuwa kuna changamoto kwa upande wa watumishi wa OPD wale wa mapokezi, ambao mama alipofika alikuwa hana hela. Kwa hiyo wakamwambia kwamba hawezi kumpa huduma bila kutoa fedha. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa hospitali ya mkoa tunasema pole kwa mama pamoja na familia kwa kupotelewa mtoto, lakini sisi tutaunda tume ya uchunguzi kuwachunguza watumishi waliokuwa zamu na kuweza kuwachukulia hatua za kinidhamu, Lakini pia baada ya hiyo tume kutoa ripoti yake, sasa tutatoa feedback ili kuweza kuwaeleza kinini tulichochukua hatua kwa watumishi waliotenda hilo kosa.
Mganga mkuu hapo. Kwa hiyo alikuwa amelifuatilia lile swala tulilokuwa tunaongelea na kuwaita na ameahidi kwamba wale waliofanya lile tukio jana
Poleni. Chukua hatua alafu tutawapa majibu.
atawachukulia hatua.
Najua mtoto hawezi kurudi, lakini tunaomba msamaha sana kwa yaliyotokea. Naomba msamaha sana.
Mungu, mtoto wangu alikuwa nimewabembeleza asubuhi,
Naomba msamaha, naomba msamaha.
Pole
nimewabembeleza usiku ule, nimesema kwenda ukweli, ndugu zangu wataleta hela asubuhi tu, wataleta hela pesa kule, amekataa.
Sawa, pole. Sawa, pole. Sawa. Sawa.
Mtoto wangu hatimaye amekufa. Mtoto wangu mzuri alikuwa na akili.
Sawa. Sawa, pole, pole. Yaani tunaomba msamaha. Lakini
Yesu, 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 Yesu.
tutawachukulia hatua, tutawapa
Mtoto wangu ameenda mwe, mtoto wangu ameenda mwe, mzuri wangu.
tunaomba msamaha sana. Tunaomba msamaha sana.